Sababu ili ujenge lazima uwe na kibali kinachokuruhusu wewe kujenga. Kwa kama umeingia kwenye eneo la barabara, anza mwenyewe kubomoa ili ukae salama. Lakini kwa sasa hivi naongelea eneo hili hapa ambalo ndio lilinileta hapa kwenye mgogoro. Nimesema haya mawe yatoke na haya mazao kama ni miti mtu amepanda hapa kushika ile eneo ayatoe. Na hayo mawe hapo yatoke. Eneo libaki wazi. Kuna wanaosema kwamba aliuziwa na mzee pale amethibitisha yeye ndio alitoa. Yule bwana asimuoni leo, ambaye tulitaka tujue uhalali wake kwenye eneo aliyoweka mawe hili. Ameingia mitini na tarehe alikuwa anajua ni leo. Si ndio jamani? Kama yupo asimame. Inawezekana amejificha huko. Kwa nilituma watu wa TARURA na watu wa ardhi waje wahakiki ile eneo. Mpaka sasa ninachokiona hapa, hili eneo ni la umma. Sio la Mwela wala sio la hao watu wawili. Naomba mnielewe vizuri eh? La umma kwa maana watoto wanacheza hapa, pamebaki wazi na kwenye ramani panaonyesha barabara. Sawa eh? Sasa kuanzia leo libaki ile eneo kuwa la barabara. Libaki kuwa eneo la nini? Barabara. Manake la umma. Akitoka mtoto Nyamisangula kuja kucheza hapa asifukuzwe.
Sawa sawa.
Wakija watoto hapa kucheza wasifukuzwe. Nafikiri naeleweka vizuri.
Sawa.
Kwa maelezo mengine, hayo mawe yatoke. Pabaki kuwa wazi. Haya mawe yatoke, yabaki kuwa wazi. Hata ukitokea moto huku tuweze kupata huduma ya gari kupita kwenda kutoa huduma. Nimeangalia ramani na ndio maana siku nilikuwa namuuliza Mwela, uwanja wako uko wapi? Si umeniambia uko kule? Hapa pabaki kuwa wazi. Vijana wako wakitaka kucheza hapa nao ni Watanzania wacheze. Nimeeleka vizuri eh? Lakini pasitokee mtu akajenga. Kama ramani zinavyoonyesha. Mimi naenda na ramani sasa kwa sababu nyie kwa uzoefu mmekuja mmegongana hapa, mmegongana watu wawili. Mwingine anasema hapa nilipewa urithi, mwingine anasema hukupewa urithi, mimi ndio nilikupa. Hapo tunapata lugha nini? Lugha gongana. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja unatokea hapo. Ambaye ataona hajaridhika, ambaye ataona hajaridhika aende mahakamani na vielelezo vyake. Lakini kwa sasa natoa maelekezo, haya mawe yatoke, haya mawe yatoke, pabaki kuwa wazi. Ukipahitaji kwa ajili ya mahitaji yako wewe, nenda mahakamani tubadili na ramani ya mji. Si nimeeleka vizuri? Pabaki wazi. Mwela usijenge wala usifukuze mtu hapa. Lakini vijana wako na wewe mwenyewe ukitaka kucheza hapa cheza tu. Na mimi ninakuwa nakuja kucheza hapa pa mpira. Si naeleweka vizuri? Pabaki kuwa wazi. Pauma. Ninyi mnaotaka kujenga mmeweka mawe, toeni mawe. Usiweke kwenye barabara kwa sababu ni sehemu ya huduma. Ila ile eneo libaki wazi. Ukilitaka ile eneo nenda mahakamani. Itaamua. Upewe ujenge kiwanja chako. Hapa hamna kiwanja. Kwa mpaka sasa nasema hapa hakuna kiwanja cha mtu. Si nimeeleweka vizuri? Pabaki kuwa
wazi.
Lakini uzuiwi. Kama unaona unataka kujenga, unataka kufanya lolote, nenda kaendeshe kesi mahakamani. Lakini mimi naangalia ramani za mpango mji ambao zinanionyesha hapa ni barabara. Lakini wito wangu, ukitaka kujenga nyumba lazima uwe na kibali cha ujenzi. Lazima uwe na nini?
Kibali.
Hatujengi kiholela. Kwa kuna wengine humu wataliwa. Lakini kwa sasa nyumba zibaki hivyo hivyo, mawe yatoke mpaka pale utakapopata upimaji wa kwako wa eneo lako la nyumba, kwamba hapa eneo lako halali. Lakini sio huu utaratibu huu. Kila mtu anakuja kupanga mawe. Kesho mtakuja kupanga mpaka pale bomani. Nimeweka vizuri? Haya mawe yatoke aliyeweka hapa. Na ili eneo libaki wazi, lisijengwe chochote. Atakayetaka kujenga ni mpaka aende mahakamani akaclaim. Mwenyekiti wa mtaa, si umenielewa?
Nikuelewa.
Kwa hiyo sitarajii kuja kusikia mgogoro hapa kwamba kuna watu wamevamiwa wanataka kujenga. Haya eneo langu limevamiwa. Hili eneo ni wazi la umma.
Si nimeeleka vizuri? Wewe umenielewa? Mzee umenielewa? Na wewe umenielewa? Nani yule mwingine yule? Hayuko.
Ameshaondoka, wape siku za kutoa mawe. Wape siku. Maana atakaa hapo kucheza.
Sasa hivi tuache vijana waende kulitumia, wacheze, wafanye mazoezi. Litakapohitajika na serikali kwa mujibu wa ramani za mpango mji zitafanya hiyo kazi ambayo imepangwa kulingana na mpango wa serikali. Lakini kingine nataka mtambue, ardhi yote kwenye nchi hii, ardhi yote iko chini ya rais. Wengine wote tumepangishwa. Si nimeeleka vizuri eh? Atakapotaka kuifanyia matumizi mengine wakati wote anaifanyia. Ni wapangishwaji. Hata ili eneo Mwela, si unajua umepangishwa na umepewa muda, liko chini ya serikali. Tukitaka kulifanyia kazi yote tunalichukua. Kwa hata wanayekuja saa hizi ndio ni mpangishwaji. Sasa mimi natoa maelekezo ya serikali, ili eneo libaki wazi. Wote ambao mlikuwepo hapa, ilikuwa ni mgogoro ili eneo, kama nalimiliki Mwela au nalimiliki nani? Huyu hapa Kisile. Lakini leo ameibuka mwingine tena nani? Ng'anyi. Kesho anaweza kaibuka mwingine tena. Kesho kutwa kaibuka mwingine. Nimetolea maelekezo kwa mujibu wa ramani na kwa mujibu wa sheria na namna ambavyo tumeona na TARURA walivyotambua barabara zao, hili eneo lote libaki kuwa wazi kwa ajili ya barabara mpaka pale serikali itakapoamua kuzitengeneza barabara zake vizuri kwa mujibu wa mpango ambao umepangwa. Si nimeeleka vizuri eh? Hao huko nyuma ambao anasema kuna watu wanasogea, sitarajii watasogea mpaka kwenye barabara ambayo tumesema ilikuwa barabara ya dharura, na nyinyi mlikubaliana mnatumia na watoto wanapita wale tunaona na magari yanapita kule. Kama kuna changamoto yoyote au unataka kuongeza eneo lako, kufensi eneo lako, pata kibali cha ujenzi. Watakuja kuangalia eneo lako, watajua unataka kujenga nini, then watakupa kibali au watakukatalia kibali. Kwa hiyo sitarajii patakuwa na mgogoro kama utafuata taratibu za vibali. Si nimeeleka vizuri? Ili kuepusha migogoro kati yako wewe na jirani yako. Unaweza ukajenga kumbe umeingia kwa mwenzio, au unaweza ukajenga kumbe tumepanga kitu fulani kikae pale. Pata kibali. Kwa hiyo sitarajii kama kuna watu wataendelea kuongezeka kusogea huku. Huyu anayefanya kienyeji anatafuta mgogoro, na matokeo yake bado utapata hasara kwa kile ulichokijenga. Ningekuwa na maamuzi magumu ningesema hizi barabara, hizi nyumba vunja kesho. Lakini sijasema nyumba zivunjwe. Nimesema mawe yaliyowekwa hapo na miti iliyopandwa kwenye barabara iondoke. Haya mawe yote mpaka yale kule yatoke, ili eneo libakie kuwa wazi, na kwa sasa litakuwa la matumizi ya umma. Kwa hiyo hakuna mtu atakuja kusema eneo la kwangu, au kuna watu wamekuja kucheza kwenye eneo langu, au kuna watu wamekuja kujenga kwenye eneo langu. Si nimeeleka vizuri? Libaki kwa linatumika kwa sisi wote kwa matumizi ya kawaida, sio kujenga kuweka kitu cha kudumu, sio kupanda miti. Kesho kasema DC alisema eneo la umma, kwa hapa napanda michongoma hapa. Na nimetoa wiki moja mawe yote wametoka. Na ndio maana huyu aliyekuwa analalamika siku ile leo hayupo. Na yeye alituambia amepewa urithi na baba yake. Lakini leo mzee ametuthibitishia ndio alimpa. Si ndio mzee wangu? Lugha gongana zinazidi kuja. Sasa ili kuondoa lugha gongana hiyo, nimetoa maelekezo. Eneo libaki kwa la umma, na mawe yafanyeje? Mtafute mahali ya kuhifadhi. Mtakapohitaji, kama mnataka kuchukua barabara mjenge nyumba hii hapa, nendeni mahakamani.
Kwa ni mgogoro wa muda mrefu. Nimeingia kwenye uongozi nimeukuta, lakini nimshukuru Mheshimiwa DC kwa kuliingilia kati. Leo vijana wetu ingalau wamekuwa huru, watacheza kwa amani. Mimi nikushukuru sana na Mungu akutangulie. Asanteni sana viongozi wote.
Mkuu wa wilaya ambaye anatenda haki, haonei mtu, haonei, hana kona kona yoyote. Amegundua ambacho kiko hapa. Maamuzi aliyotoa yako sahihi kabisa na Mungu 100%. Tunahitaji viongozi wa namna hii, viongozi ambao wanakuja kutatua migogoro ndio tunawahitaji, sio wale viongozi wa kukaa ofisini. Tunaomba sasa, naelekeza upande huu mheshimiwa, huku tayari umemaliza mgogoro wa huku na eneo limeeleweka matumizi yake ni yapi. Lakini upande wa kule kuna watu wamejenga kule, lakini wanasogea na wengine wanaweka, wanadili kuweka mpaka mawe. Mheshimiwa, kama kuna mtu ana eneo lake, anajua eneo lake linaishia hapa, asiongeze kuja huku, libaki kama ulivyoelekeza mheshimiwa, lile la matumizi ya umma.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.